Looking for cash money. Hustler. Mina saka ganji. Hustler. Nikikosa leo. Hustler. Kesho pia ni siku. Hustler.
Naitwa Mishi kutoka Mombasa, karibuni niwaoneshe ujuzi wangu.
Nikipata leo, nashukuru. Hey yo, June, what it do? I'm about to make my move. Give it a mic so I can kick a new groove just to prove that we at the party like Jah Rastafari. Feel the beat in your body, bet it makes it feel.
Hustle yangu ni ya kuchora na naipenda sana. Na miaka 4 tangu nianze na mpaka dakika hii nashukuru yaendelea vizuri, wateja waja vizuri na wachora, na wakiondoka wako katika hali ya kuwa wameridhika. Biashara nilianza na 500, nikinunua hiyo piko, ninunue na Heena yake, alafu na vifaa vya kuanza kuchorea, kuna kama gam na zile karatasi zake za kufungia. Hii idea ya biashara nilikuwa nikiona wenzangu mtaani wakifanya, nikawa na ile moyo na mimi ya kuwa nataka kujua, na Mungu akaniwezesha nikaelewa, nikajifundisha na nikapata najua moja kwa moja. Mtu yoyote yuweza anzisha, isipokuwa uzuri saizi kuna sehemu nyingi ambazo mtu yuweza kusomea, yuaenda yuwasomea, akishasomea ujuzi huo upata naye yuendelea kufanya hii ikawa ni kazi yake, na yuweza kupata nao mshahara kama ule ule unaofanya kazi kwenye kampuni vile vile. Customers wangu zaidi ni kina mama ambao washaolewa, ndio wanaokuja hapa, nikija nikiwachora. Wakati mzuri haswa kukiwa na maharusi kama hivi, au kama kuna sherehe zaidi, yani sherehe za sikukuu zile za Idi ndio zaidi pia wanaokuja. Hata wakati wa Christmas pia napata wamama wanaokuja, nikija nikiwachora na watoto wao. Mtu yuweza kuja akamwambia nataka kuchorwa, mkaelewana kiasi cha kuwa mshaelewana bei kila kitu, akakwambia sawa nichore na nikimaliza nikupatie pesa. Baada ya kuwa umemchora ukimaliza, akashika njia akaenda kwambia naenda kuchange ama nimesahau pesa nyumbani naenda kuchukua, na ndio simuone tena. Mi hupenda kumfanyia customers wangu kazi ile ambayo najua hata mimi mwenyewe yaniridhisha, kwa sababu nikisema kama ni ua nataka nimchore lile ua ambalo litalingana na mkono wake, ama kama ni ua lile ambalo litalingana na yeye mwenyewe atakavyokuwa akiliangalia yuaridhia, ndio mwingine akiona apende aweze kuja kuchorwa kama atakavyokuwa ameona mwenzake. Hata kama ni kufungua pahali niweze kufundisha vijana ambao hawana kazi kama yani wanawake wenzangu. Kuna wale ambao pengine wako na uwezo wa kuwa waweza kujua, lakini wakawa pengine hawajakuwa tayari na wamekaa wakisema kuwa hakuna kazi ambayo yaweza kuwasaidia. Sasa mimi ningeliwaomba wajiunganishe na sisi tuweze kuwafundisha waweze kujua nao waweze kujikimu kimaisha kwa kazi kama hizi.